Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes bana, msanii Diamond Platnumz ameweza kufanya show yake huko nchini Marekani, Atlanta. Mambo yakawa mengi sana mtandaoni. Baadhi ya watu wanasema show ya Diamond Platnumz nchini Marekani imebuma, lakini pia wengine wanasema show ya Marekani haijabuma na imeenda vizuri. Sasa tumeamua kumtafuta mtu ambaye yuko nchini Marekani ambaye pia amehudhuria show ya Diamond Platnumz, atatupa mwongozo sahihi kuhusiana na jinsi ilivyofanyika show ya msanii Diamond Platnumz huko nchini Marekani. Huyu ni Mtanzania ambaye anaitwa Jacob, ambaye maisha yake anaendesha akiwa huko nchini Marekani. Sasa kwenye laini tupo naye, tutamsikiliza na tutaweza kujua ukweli wa mambo ni upi. Je, show ya Diamond Platnumz huko nchini Marekani imebuma ama imeenda sawia? Bwana Jacob, upo kwenye laini, unanipata?
Yes, nakupata. Mambo vipi?
Safi. Habari ya huko nchini Marekani?
Huku kwema, nimefarijika sana kuongea na mtu kutoka nyumbani kwa sababu ni miaka 3 sasa sijarudi nyumbani. Kwa hiyo nikibahatika kuongea na mtu ambaye anatoka nyumbani kabisa ni jambo ambalo mimi mwenyewe huku nafurahi. Sijui huko East Africa mambo yanaendeje?
Huku East Africa ni kuko vizuri kabisa. Vipi hali ya hewa ya nchini Marekani, iko vizuri?
Kwa wakati huu kwa hapa Atlanta nilipo kuna hali fulani hivi ya baridi, japo sio baridi ile kali, ni baridi ya kawaida. Kwa hiyo ni hali ya hewa ni nzuri, kwa hiyo hata watu sio wengi sana ambao wanatoka nje ya Atlanta kwa kukimbia joto. Kwa hiyo kuna hali fulani ya baridi, ni hali nzuri of course.
Okay, Diamond Platnumz amefanya show huko katika mji wa Atlanta usiku wa kuamkia leo. Nimeona baadhi umeshare baadhi ya video zako kwenye peji yako ya Instagram, ukijirekodi video inaonyesha huko kwenye show ya Diamond Platnumz. Tupe mwangaza kidogo, show ya Diamond hapo nchini Marekani ilikuweje?
Show ilikuwa nzuri na nilikuwa nimefika mapema sana. Kwa hiyo show ilikuwa nzuri, na ukiangalia kwa hapa Atlanta ni jimbo ambalo kwa ile eneo ambayo Diamond amekuja kupiga show ni state ambayo haina watu wengi sana kutoka East Africa. Ukikusanya nchi zote kutoka East Africa ambapo mziki wa Kiswahili unafanya vizuri, ukianzia hapo nyumbani Tanzania, ukija Kenya, huku Somalia, Burundi, Rwanda, nchi zote ambazo zinazunguka hapo East Africa, wakazi wa hapa sio wengi sana, japo tuna Wanaija pia, kuna Wakongo, lakini watu kutoka nchi za kanda ya ziwa ambapo lugha ya Kiswahili inasikika kiukubwa sio wengi sana. Kwa hiyo kwa kitu ambacho kilikuwa kimetokea jana ni kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi, kwa sababu aliweza kupata idadi ya watu wengi ukilinganisha kwamba hii inamaanisha kwamba muziki wetu ni mzuri na ni jambo la kumpongeza msanii kutoka nyumbani akaja kupiga show tena muziki wa Kiswahili. Unafahamu wa Nigeria kuna majimbo kama haya wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, wasanii kama Wizkid, Burna Boy, Davido, wao wakijaga hapa wamekuwa wakifanya vizuri kwa sababu hata watu kutoka Niger ni wako wengi sana hapa Atlanta. Lakini pia ukiangalia kwamba wao wana ni lugha ya Kiingereza, ni same language na watu wa hapa, kwa hiyo inakuwa ni rahisi wao muziki wao kusikika. Lakini kwa muziki wetu na hiki ambacho Diamond amekipata jana ni heshima kubwa sana, inaonyesha Diamond ni msanii mkubwa. Of course ni watu wengi sana, ni show ambayo unaweza kusema Diamond alikuwa anapiga show pale kwao watu pale. Hivi kwao Diamond ni watu pale?
Tandale.
Ya, unaweza kusema kwamba Diamond alikuwa kwao Tandale anapiga show kwa umati wa watu. Of course umeona ile post ambayo nilikuwa uliomba nikutumie Telegram, ile ambayo watu wanashangilia wanasema Simba Simba. Of course uliona ni kitu kizuri sana. Tumekuwa proud sana na msanii kutoka Tanzania, hasa Wabongo pia tulikuwa tumetokea pale kumsupport, lakini kilichotokea tumekutana na umati mkubwa wa watu wengi sana. Of course wa Bongo tumefarijika sana na tumepiga naye story nyingi sana, yani ni kitu ambacho tumeenjoy sana, naweza kusema hivi.
Sawa sawa. Watu wanajiuliza wahudhuriaji wa show ya Diamond Platnumz huenda wakawa ni wa Afrika kwa wingi sana. Vipi, kuna wazungu ambao wamejitokeza kwa wingi kwenye show ya Diamond Platnumz?
Nimekuambia kwa state kama Atlanta, watu wa East Africa sio wengi sana. Watu wa East Africa sio wengi sana, japo kuna black, lakini black yao ambao wako hapa sio wengi sana wa East Africa, wengi sana ni kutoka Niger, Komoro, Cameroon, hizo nchi ambazo kidogo hao walianza kutoka kuzamia diaspora wa kutoka nchi kama hizo hapa ni wengi sana hapa. Kwa hiyo wazungu pia walikuwepo na ni kwa idadi kubwa sana. Unafahamu nyimbo kama ile ya Diamond Platnumz, Tetema Tetema, shika chini tetema tetema, shika chini tetema, ile ni nyimbo ambayo kwa huku inafanya vizuri sana na wazungu wanaipenda sana. Na ile nyimbo nyingine ambayo ameimba na Mnaija, Patra King ile, I love you Dayo ile, na ile nyingine Nana ambayo ameimba na Mr. Flavour, na hii hapa ambayo ameimba na Fally Ipupa Inama, lakini hii hapa ya juzi juzi ambayo amefanya na mtu wa DRC Congo,
Yope.
Mopao. Na unafahamu mziki wa Congo pia ni unavuma sana, na hata kule nani French ni mziki ambao unafanya vizuri. Kwa hiyo ni miziki yake ambayo tayari hata wazungu pia wanaifahamu, na kama hizo nyimbo ambazo nimezitaja, ukija hapa Atlanta ni nyimbo ambazo zinapigwa kwa wingi. Kwa hiyo sasa watu wakisikia mwanamuziki yule ambaye ameimba hizo nyimbo ambazo nimekutajia kama hiyo Tetema, watu walikuwa wengi sana, wazungu, si wazungu, ni watu hata kutoka mataifa mengine, si wazungu tu wa USA. Kuna wazungu kutoka Canada, unajua tuko watu wengi hapa, kuna wazungu kutoka Canada, kuna Indians, watu kutoka Europe ambao wako hapa, lakini kuna Chinese, watu kutoka Asia, ni watu wengi sana. Kwa hiyo ni watu walikuwa wengi, race tofauti tofauti, sio tu wazungu, kulikuwa na race tofauti tofauti, kulikuwa na Asia, Blacks, Indians, Lady Indians, na hawa wazungu wenyewe ambao unawazungumzia walikuwa ni wengi. Of course nitakutumia clip hapa, utaona wazungu wanaitikia, akiimba na wenyewe wanaitikia. Ni kitu ambacho ni unasikia raha kuona Swahili language wazungu wanaitikia. Ni show ilikuwa nzuri sana.
Ukubwa wa Diamond Platnumz katika mji wa Atlanta Marekani uko vipi?
Ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, na ndio maana nikakwambia kama ukanisikia hapo nasema kwamba kama Diamond anafanya show pale kwao hapa Tandale ni ya kama hapo anafanya show. Kwa hiyo hata kwa hapa Marekani, hata hii state ya Atlanta, wabongo si wenyewe tumependa kuna jamaa ana ukubwa ule ambao sasa hata sisi tunakuwa proud, tunasema Tanzania, Tanzania ya wanauliza huyu ni Mtanzania, tunasema yes, boy from home. Yani ni kitu ambacho tumependa of course, ni jambo kubwa. Unaweza uka compare na jinsi ambavyo Wanaija wanavyofanya hapa show, kama hawa wakina Davido, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Rema, Yemi Alade. Yani ni of course watu wanasema kwamba ni Niger, artist from Niger. Nasema hapana, huyu ni kutoka Tanzania, Swahili Nation. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana.
Bila shaka mmejivunia Mtanzania mwenzenu Diamond Platnumz amewapa heshima hapo nchini Marekani.
Ni kweli ni heshima kubwa sana, inaonyesha muziki wa Kiswahili ni mkubwa na hata wao wanapenda. Tungependa kuona wasanii wengine kutoka Tanzania wanakuja huku, kwa sababu ya ukiangalia saizi diaspora kutoka Tanzania tuko wengi sasa, tumeanza kusambaa duniani kote. Kwa hiyo ni vizuri hata wao wawe wanatufikia sisi, si Diamond tu, wao wanakuja wengi wanafanya show. Diamond show yake ni nzuri na ni mkubwa sana huku, na ni swala ambalo Watanzania tunajivunia ya.
Sawa sawa, asante kwa muda wako.
Shukran sana.